Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajau bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa tanajau bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Innama an-najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'a illa biidhnillahi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Tunaendelea na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya darasa letu la jana kuzungumza maana ya faragha, kwamba faragha ni nini. Sasa leo tutazungumzia faragha. Mwenyezi Mungu akiwahutubia waumini wake kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao kwamba wameamini, idha tanajaitum, wakati mnapozungumza nyinyi faragha, fala tatanajau bil ithmi, msizungumze faragha ya madhambi, wal udwani, na faragha ya uadui, wa maasiyati rasuli, na faragha ya kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watanajau bil birri, zungumzeni faragha ya wema, ya kutenda wema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaqullah, basi muogopeni Mungu, alladhi, Mungu ambaye kwamba ilaihi, kwake yeye, basi tuhsharuna, mtakusanywa nyote au mtafufuliwa. Innama najwa, hakika si vingine faragha, minashaitani, inatokana shaitani faragha. Kwa hiyo liyahzuna alladhina amanu, ili wapate kuhuzunika, wapate kuwa na huzuni watu ambao wameamini. Walaisa bidharrihim shay'a, hakuwa sheitani ni mwenye kuwadhuru wao kitu chochote, illa biidhnillahi, ila kwa idhni ya Mungu. Wa ala Allahi, basi na juu ya Mungu, falyatawakkalil mu'minuna, na wategemee wale waumini wanaomtegemea Mungu, wanaomwamini Mungu kwa hakika, basi na wamtegemee. Dhahiri hapa Mungu anazungumza habari za najwa, kuzungumza faragha. Baada ya kuzungumza huku faragha ya wale wanafiki na Mayahudi katika swala la faragha, kwamba walikuwa wanazungumza faragha ya uadui na faragha ya kumwasi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa wanahutubiwa kwamba ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaitum. Kule si wamehutubia wanafiki, kulizungumza zile habari za faragha. Sasa hapa aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao kwamba wameamini, pana ihtimali ya kuwezekana kwamba hapana wazungumza walioamini ni wale wanafiki. Mungu anawahutubia kwa vile dhahiria yao, ule uumini wao wa dhahiri. Manake hawa wanaamini katika vinywa vyao, lakini nyoyo zao zinafanyaje? Zimekataa. Mnafiki ni yule ambaye anadhihirisha imani, anaficha ukafiri. Sio hivyo? Mungu asema minal ladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, wanasema tumeamini kwa vinywa vyao, lakini hazikuamini zile nyoyo zao. Sasa hapa aliposema ya ayyuhalladhina amanu, hapa khitabu yawezekana ni hao wanafiki, lakini wahutubia kwa imani ya dhahiri. Tuko pamoja jamani? Sasa hapa anasema idha tanajaitum, huku si mlikuwa mwazungumza zile faragha zile za madhambi. Sasa wahutubia kwa dhahiria kwamba mkizungumza faragha sasa hapa, fala tatanajau bil ithmi wal udwani, Msizungumze faragha ya madhambi na uadui, kama vile kwamba ile najwa walikatazwa mara ya kwanza, mara ya pili wakarejea, Mungu akawakemea katika njia zake za kuwakemea. Sasa hapo anawarejesha tena. Sasa kama mtakuzungumza faragha, zungumzeni faragha ambayo ndani yake haina madhambi. Fala tatanajau bil ithmi wal udwani, msizungumze faragha ya madhambi na faragha ya uadui kama mlikuwa mwafanya huko nyuma. Wa maasiyati rasuli, na kumwasi mtume. Watanajau bilbirri wattaqwa, zungumzeni faragha ya kutenda wema, wattaqwa, na kumcha Mungu. Dhahiri. Wattaqullah, basi mwogopeni Mungu, alladhi, Mungu ambaye, ilaihi, kwa huyo Mungu, tuhsharuna, mtakusanywa. Kwa hiyo mwogopeni Mungu, kwa maana msilete zile faragha za madhambi, rejeni kwa Mungu. Katika upande fulani ihtimali ya kwamba aya hii imeshuka kwa nani? Kwa wanafiki. Dhahiri. Upande mwingine asema ni waumini wa hakika hapa. Hawa ni waumini waliokuwa hakika, ndio iliyoshuka hii aya ya hao waumini. Tutakuja kueleza sawa. Innaman najwa, innaman najwa, hakika si vingine faragha, bil ithmi, hiyo faragha ya madhambi, wa nahwihi, na mfano wa faragha hizo za madhambi zote, asema mina shaitani, faragha inatokana na shaitani, bighururihi, kwa kule kudanganya kwake. Shaitani kazi yake anakudanganya tu, si ndio? Hiyo ndio kazi ya shaitani, kukudanganya. Kwa hiyo faragha aghalabu zote zatoka na shaitani, lakini faragha za nini? Za madhambi. Liyahzuna alladhina amanu, wapate kuhuzunika watu ambao wameamini. Liyahzuna alladhina amanu, wapate kuhuzunika watu ambao wameamini. Walaysa bidarrihim shay'a, na hakuwa huyo sheitani ni mwenye kuwadhuru wao kitu chochote. Ndio maana yake kule kuhuzunika, kama nilivyosema darasa la nyuma kwamba wamefanya vile ili wapate kuwahuzunisha waumini. Waumini wanahuzunika kwamba mbona watu wanatuelekea vidole hawa, au ndugu zetu wameuliwa, wanakuwa hawana raha, wanakuwa na shaka. Walaysa bidarrihim, ay huwa, hakuwa huyo sheitani bidarrihim, ni mwenye kuwadhuru wao, shay'an, hakuwa ni mwenye kuwadhuru wao kitu chochote, lakini illa biidhnillahi, ila kwa idhini yake Mungu, ay iradatihi, kule kutaka kwake Mungu. Sheitani hana uwezo wa kumpoteza mtu isipokuwa mpaka Mungu atake. Ndio kama ni kumpoteza, angempoteza Nabii Ayubu yule, jinsi alivyokuwa amepata mitihani, lakini mitihani ile imesababishwa na sheitani kumuona Nabii Ayubu ni mcha Mungu wa hakika, lakini Ibilisi akamwambia huyu kwa sababu hakupata mitihani. Bara ndefu hiyo. Dhahiri. Walaysa hakuwa huyo sheitani bidharrihim, ni mwenye kuwadhuru wao, shay'an, kitu chochote, illa biidhnillahi, ila ni kwa idhni ya Mungu, ay iradatihi, kutaka kwake Mungu. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuna, na juu ya Mungu basi na wategemee watu waumini. Dhahiri. Haya, kaulu aliposema kwake Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaitum, kama alivyosema sema yahtamilu an yakuna alkhitaba lilmu'minina, yahtamilu an yakuna alkhitabu lilmu'minina. Dhahiri, inawezekana hiyo khitabi an yakuna alkhitabu, kuwa khitabu hiyo lilmu'minina sadiqina, ni wale waumini wa kweli wale. Hiyo khitabu ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo yawezekana kwamba an yakuna alkhitabu lilmu'minina, kuwa khitabu hii ni ya wale watu waumini wale, as-sadiqina, wale waumini wenye kusema kweli, wale waumini wa hakika. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim. Mwisho wa aya sema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli hao. Kwa hiyo wanaohutubiwa hapa ni wale waumini wa kweli, as-sadiqina, wenye kusema kweli. Sasa kusida bihi zajru, kumekusudiwa kwa kitabu hiyo kule kukemewa, sivyo? Watanfiru min fi'li yahudi, na kuwakimbiza kuepukana vile vitendo vya kile kitendo cha Mayahudi walichokuwa kifanya mwanzo. Manake Mayahudi si walikuwa na kafaraga faragha madhambi na wanakonyezana wakiona waumini. Sasa khitabu hii Mungu anawazidi kuwatia ujasiri waumini. Kwa hiyo asema kusda bihi zajru, kumekusudiwa kwa khitabu hiyo kule kukemewa kule, watamfiru min fi'li yahudi, na kuwakimbiza hao waumini kuepukana kile kitendo cha Mayahudi. Pia wayahtamilu anna alkhitaba lilmu'minina dhahira, inawezekana kwamba khitabu hiyo kwamba asema ya waumini ile dhahira, waumini wa dhahir ndio tunazungumza waumini waliokuwa wanafiki ambao wahumul munafiquna, nao ni wale wanafiki wale. Kwa pamoja. Kaulu aliposema kwake Mungu, innaman najwa minal ithmi, innaman najwa bil ithmi wa nahwihi, hakika si vingine faragha bil ithmi, si ndivyo? Faragha ya madhambi na mfano wake, ai maana yake naam. Kauluhu, kusema kwake, si ndivyo? Innaman najwa bil ithmi wa nahwihi, hakika si vingine faragha ile bil ithmi ya madhambi wa nahwi na mfano wake, ai maana yake sasa dhahiri hapo, falghibatu watakalumu fi a'rad almu'minina. Falghibatu, sivyo, kule kusengenya dhahiri, watakalumu na kuzungumza, fi a'rad almu'minina, kuzungumza vibaya katika vyeo vya waumini, sababuha ashaitanu. Tuko pamoja hapo eh? Sababu ya khitabu hiyo, si ndivyo? Hao wana hiyo sababu yake sasa ni sheitani. Hiyo faragha ya madhambi sababu yake ni nini? Asema ni sheitani huyo. Mbona tuko kimya eh? Tuko pamoja? Sasa huyo sheitani liyudkhila biha alhuzna, liyudkhila biha alhuzna, ili apate kuingiza kwa faragha hiyo, aipate kuingiza huzuni ala almu'mini almutakallami, juu ya muumini mwenye kuzungumza vibaya, fi irdhihi, katika cheo chake. Maana yake yule muumini ikiwa asemwa vibaya katika cheo chake, sasa atakuwa na huzuni. Sasa ndio kazi ya sheitani hiyo, kuingiza sasa mtu amzungumze vibaya, na yule muumini akisikia asema vibaya lazima atakuwa na huzuni katika nafsi yake. Hiyo ndio kazi ya sheitani hiyo. Dhahiri. Lakini walaysa bidharin lahu, hakuwa huyo sheitani bidharin lahu, ni mwenye kumdhuru huyo mtu, fil waqi, kama vile inavyotuka. Wa innamal wabalu, hakika si vingine belwa, ala almutanajina bidhalika, ni juu ya wale wenye kuzungumza faragha katika hilo, faragha ya madhambi, hiyo ndio belwa. Qala alarifuna, wamesema hawa wacha Mungu wanawachuoni hao, min asbabi su'i alkhatimati inda almauti alkhawdu fi a'rad almu'minina. Min asbabi su'i alkhatima, katika jumla ya sababu za mwisho, katika jumla ya sababu za uovu wa mwisho, inda almaut, zama za kufa. Allah, alkhawdu fi a'rad almu'minina, ni kuzama mno katika vyeo vya waumini. Kawa unazama vile vyeo vya waumini, hutaki mtu atajwe vizuri. Mtu watu wanamsifu, ana kitu gani bwana, ana lolote bwana, hiyo kadha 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 kadha, basi hatima yako sio nzuri wewe. Kwa hiyo ukimwona mtu anasifiwa kwa mambo ya kheri, na wewe watakiwa uingie katika kumsema mambo ya kheri, kwa sababu mtu hawezi akasifiwa itakuwa kweli ana sifa hiyo. Kuna wengine wanasifiwa kwa uoga, kwa mtu anasifiwa lakini sifa zile sio zenye kutuka, kwamba usipomsifu anaweza Kakosa riziki, si ndio hivyo? Ndio hii mtu tajiri kila analozungumza kwake ni kheri, kwa sababu amezungukwa na wapambe. Sasa atakazungumza porojo, ambaye bwana umekosea, kila zungumza kwake laonekana sifa hiyo. Tumeona vizuri eh? Asma min asbabi su'il khatimati, katika jumla ya sababu za uovu wa mwisho, inda almauti, zama za kufa, alkhawdu fi a'rad almu'minina, fi a'radil mu'minina, ni kuzama katika vyeo vya waumini ukavitaja vibaya. Watashmulu alayatu au watashmalu, na
Jamaa, huyo ni muumini tu, yeye akiwa ni muumini, kisha baba yako, kisha mwalimu wako. Allah.
ndio zaidi hiyo sasa. Simemwelewa Mwalimu Lama,
Ah,
huyo ni muumini.
muumini kwa kawaida namupa kina Muslim ni muumini, baba yako, mwalimu wako, shekhe wako,
Shekhe wako, mlezi wako, kesha wamponda.
utakuwa na mwisho gani?
Subhanallah. Tumeelewana vizuri hapo eh? Watashmulu al-ayatu, asema inakusanya hii aya biumumiha, kwa kule kuenea kwake au kule uamu wake, ma yakusanya hali ambayo au inaikusanya hadithi ambayo kwamba ruwiya, imepokelewa an Ibn Umara, kutoka kwa mtoto wa Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, asema idha kuntum thalathatan, mtakapokuwa nyinyi watu watatu, basi fala yatanaja ithnani, wasizungumze watu wawili, duna thalithi, kinyume ya ule mtu wa tatu, illa biidhnihi, ila kwa idhni ya ule mtu wa tatu. Idha kuntum thalathatan, kwani kuna teo fala yatanaja, pana yeye hapo, hiyo ilikuwa na tumbo ipo. Fala yatanaja thnani, manake hiyo tanaja yatanaja itakuwa hii ni majuzumu bila naha hiyo. Sasa hiyo ni maadhufa hiyo, manake si ilikuwa na ila, kama ni ila sitabidi ila harfi ya ila yaondolewa kwa sababu ya kuingiwa na nini ya la nahi. Sijui rasmi hizo ziko hivyo, haina tumbo, basi itakuwa iko sahihi hiyo. Zote zina matumbo, fala tanaja imekutwa, lakini iliyokuwa sahihi ni kuondoa hilo tumbo. Basi huku ipo, sijui hizi nusu hii natakuwa zinazo hizi, tutazirekebisha inshallah, si ndio hivyo hivyo. Basi fala yatanaja thnani, wasizungumze watu wawili, duna thalithi, kinyume cha ule mtu wa tatu, illa biidhnihi, ila kwa idhini ya ule mtu wa tatu. Fa inna dhalika, hakika hilo la kuzungumza watu wawili kinyume cha ule mtu wa tatu, asema yahzunuhu, lile litamhuzunisha hilo. Tuko watu watatu tukachukua na faragha watu wawili kinyume cha ule mwenzetu, basi lazima awe na huzuni yule kwamba wanauza habari gani hawa. Tumeelewana vizuri? Tuko pamoja? Sasa hapa kuna, tusikilizane vizuri kidogo. Hapa Mtume amesema wasizungumze watu wawili kinyume cha watu watatu, si ndio?
Yule wa
Asizungumze watu wawili duna thalith, kinyume cha ule mtu watatu.
ndio ikiwa watatu.
Mkiwa watatu, msizungumze watu wawili kinyume cha yule watu watatu. Mtume akasema mpaka atoe idhini. Kwa mfano mimi sasa hapa nilikuwa na Mwalimu Ali, mwambie bwana Mwalimu Ali kidogo tuzungumze, nazungumza na huyu bwana, lakini tuenda kuzungumza na huyu kutoka na mujibu wa hadithi kwamba twazungumza na wewe bwana watu wawili, yule bwana akatushampa idhini, na maana hatuna dhambi hapo. Sasa tunayozungumza mimi na huyu bwana, sasa twazungumza ya kheri, ikiwa tutazungumza ya shari tutapata dhambi, ikiwa tutazungumza ya kheri hatupati dhambi. Lakini hadithi Haijakuja kubainisha kwamba hiyo faragha yazungumza kitu gani. Sisi tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja? Hiyo faragha yazungumzwa nini? Kutokana na hadithi iliyokuja, imekuja ambayo ni mutlaq, imeachiliwa hiyo. Tuko pamoja? Lakini maneno ya Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaitum, wakati mnapozungumza ni faragha, fala tatanajau bil ithmi wal udwan, msizungumze faragha ya madhambi na uadui. Sasa hadithi imetuambia mpaka mumtake idhini yule, lakini hakuweka wazi hapa kwamba tuzungumza faragha gani hapa. Sisi tumeelewa vizuri? Kwa hiyo tukiangalia hii aya kuna kitu kinaitwa al-umumu. Sawa? Tukiangalia hadithi kuna al-umumu min wajhi. Tuingie katika mantiki alafu mtanielewa. Tumeshasoma masomo kule darasani. Ni kiasi cha kufanya tatbiki tu. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Tukizungumza faragha yaingia ya shari na yaingia ya kheri. Al-umumu hiyo ambayo imesimama pale katikati pale kwenye aya pale.
Kwenye aya.
Tukizungumza faragha hii ni ya shari, faragha hii ni ya kheri, zaingilia na hizi. Manake kulia hii ukipeleka katika kulia hii ifanyeje? Haingii na katana. Lakini kuna al-umumu min wajhi wal khusus min wajhi. Al-umumu min wajhi ni ile faragha inaingia huku na huku. Faragha hii ni ya kheri, hii ni ya shari, yote inaingia nini? Ni faragha. Sasa al-khusus min wajhi ni hii faragha ya nini? Ya shari. Wal khusus min wajhi ni hii faragha ya nini? Ya kheri. Ukizikutanisha hizi ni intibaki yake ni hazingiliani, lakini za kutana sehemu hii, za kutana katika ufaragha. Si umeeleweka vizuri hapo? Tushazungumza kule pia, nadhani tunaweza tukaweka ubao atwairi, kuna atwairi nini, alhayawanu abyadu walhayawanu ghairu waljamadu ghairu abyadu. Hatukuisoma jamani hiyo, tufanye tatbiki katika, si tumeelewa vizuri hapo eh? Tuko pamoja? Kwa hiyo faragha iliyozungumzwa hapa tukichukua hii hadithi, sio kwamba tumtake idhini huyu, na haya tunayozungumza nayo pia tuyachunge, tuchunge haya tunayozungumza, tusije tukaingia ile faragha sasa ambayo kwamba itakuwa ya nini, ya madhambi ile.
Pamoja na kuchukua idhini kwenu.
Pamoja na kuchukua idhini kwenu sasa kabisa, pamoja na kuchukua idhini kwenu kutokana na mujibu wa hadithi inavyotueleza.
Usije ukaelewa ushapata idhini basi mazungumza lolote tu.
Sawa mwalimu, eh? Utaona kitu ukakiona ni kipya, kumbe ushakipita. Mutwalii mutwara jamani. Asante mwalimu. Tumeona vizuri hapo eh? Haya. Sasa asema watashmulu ayatu, inakusanya hii aya biumumia, kwa kule kuenea kwake, ma inakusanya hadithi ambayo kwamba ruya imepokelewa hadithi hiyo an Ibn Umara, kutoka kwa mtoto wa Umari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama qala idha kana thalathatun, wakati watakapokuwa watu watatu, basi fala yatana, imeandikwaje huko? Fala yatanajathnani. Sasa cha mchangani hiki, wasizungumze watu wawili, duna al-akhari, kinyume cha ule mtu mwingine yule, illa biidhnihi, ila kwa idhini yake. Idha fala, sema idha kuntum thalathatan, mtakapokuwa nyinyi watu watatu, fala yatanaja thnani, wasizungumze watu wawili, duna thalithi, kinyume cha ule watatu, illa biidhnihi, ila kwa idhini yake. Fa inna dhalika, hakika hilo la kuzungumza pasi na idhini ya yule watatu, asema yahzunuhu, linamhuzunisha hilo. Dhahiri, tuko pamoja hapo?
Yahzinuhu, yahzinu,
Eh?
Yuhzinuhu, sasa yuhzinuhu, sasa kabisa. Fa inna dhalika, hakika hilo la kuzungumza watu watatu wawili pasi na yule mwingine pasi na idhni, yuhzinuhu, naam, asema linamhuzunisha hilo. Wa Abdullah bin Mas'udi, na pia mpokelewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, idha kana thalathatun, wakati mtakapokuwa nyinyi watu watatu, basi fala yatanaja thnani, wasizungumze watu wawili.
Idha kana thalathatun imetia nasab
Vipi?
idha kana
Idha kana thalathatun, sio?
thalatha.
Au kuna kinyume chake? Sio hivyo? Idha kana thalathatun, wakati mtakapokuwa nyinyi watu watatu, mtakapokuwa watu watatu, fala yatanaja thnani, basi wasizungumze watu wawili, duna al-akhari, kinyume cha ule mwingine, hatta yakhtalitu, mpaka kuchanganyikana, binnasi, mpaka kuchanganyikana na watu, min ajili ayuhzinahu, kwa sababu ya kule kumhuzunisha yule mwenzenu. Maana yake mkiwa mko wawili mkachukua na faragha, basi msizungumze. Mkifanya hivyo mtamhuzunisha ule mtu, hata kama zungumza kheri, lakini itampelekea kwamba hawa wananisengenya hawa au wananisema vibaya. Kwa hiyo fabayana fil hadithi, imeweka wazi hadithi ghayat alman'i, ule upeo wa kuzuia. Dhahiri. Qala alulamau, wamesema wanachuoni, wala mafhuma litanajwi ithnaini, hapana lenye kufahamiwa lile la kuzungumza watu wawili, duna thalithin, kinyume cha ule watatu, bal isipokuwa albidaru. Vitabu vingi vimeandikwa albidaru, sijui vingine almuradu. Naona kama ndio inakuja nzuri. Almuradu ala tarki wahid, mradi ni juu ya kuacha mmoja. Maana yake msizungumze watatu wawili mkamchule mmoja, ndio mwenye kufahamiwa katika hii hadithi. Mkiwa watu watatu msizungumze watu wawili kinyume cha yule mwingine. Huu ndio mradi kumwacha mmoja.
Hebu turekebishe tuweke muradi.
Muradu naona pia inakuja hiyo albidaru, mzunguko, na hapa almuradu. Tuwafikiane sote hapa, zote zakubali, lakini iliyokuwa na nzuri ni muradu hii. Muradu kama nilikuwa inaleta maana kidogo, yaani maana yake yako wazi, si tuko pamoja hapo?
Na hii kinachozingatiwa sio idadi, kumwacha yule mmoja, hata mkiwa sita mkimwacha mmoja imekatazwa.
Ni kuacha ule mmoja tu. Ndio maana kana almutanaji, wamekuwa wenye kuzungumza ithnaini wawili au akthara, au ni zaidi ya wawili. Kinachozungumziwa hapo nani? Muradi. Sasa kinachozingatiwa ni kuacha tu mmoja. Mmekuwa wawili mkamwacha mmoja, au mkuwa zaidi. Kwa hiyo hata kama mko 10 mkamwacha mtu mmoja pia, ndio mradi wake huo. Sio kwamba mkiwa watu ile imeanza tu ule uchache na mimi nakuendelea. Dhahiri. Kauluhu mina shaitani, aliposema mina shaitani nusibat ilaihi, imesasibisha ile khitabu kwa huyo shaitani, likaunihi, kwa kuwa shaitani almuzayyina laha, ni mwenye kupambia hiyo faragha, walhamil alaiha, na ni mwenye kuichukua juu lake. Qauluhu liyahzuna alladhina amanu bidhammi liyai liyuhzina, wakuribiwa dhuma ye, sio bidhammi liyai wa kasri zai, kwa kuribiwa dhuma ye na kuribiwa kasiri zei, maana yake min ahzana, yatoka na ahzana. Tukisema liyuhzina ina maana imetoka katika ahzana, sivyo? Thulathi mazidi kama vile akrama yukrimu. Kwa hiyo kama tutairibia hivyo. Kwa hiyo liyuhzina alladhina amanu, tafsiri pia itabidi ibadilike sasa. Tulisoma kwamba liyahzuna, si ndivyo? Wapate huzunika. Kwa hiyo tafsiri tuliyopita mwanzo.
Sasa tukiwa tumeleta jimbo la mazidi sasa tukapata liyuhzina alladhina, sasa huyo sheitani apate kuwahuzunisha sasa alladhina, si ndio hivyo? Kwa pamoja eh? Asema liyuhzina alladhina amanu bidhammi lyai, kwa kuribua dhuma ye, wa kasri zai, na kuribua kasri ze, min ahsana, min ahzanahu, yatokana ile ahzana ile, au bifathi lyai, au kwa kuribua fataha ye, sawa, wa dhammi zai, na kuribua dhuma ze ile yahzuna, natoka min hazana, hazana mudhari'i yahzunu. Sasa hapo fahuma qira'atani, basi viwili hivyo ni visomo viwili ambavyo ni sabiiyatani, hivyo ambavyo vipo visomo hivyo. Sasa wal mausulu ala alula, ile ismu mausuli katika ile kisimo cha kwanza kile kwa kuribua dhuma yeye na kuribua kasiri ze ile liyuhzina, si ndio hivyo? Itakuwa ni mafuulu. Sasa kama tutaijalia liyuhzina, tutaijalia sasa hii ismu mausuli ambayo alladhina itakuwa ni mafuul. Sasa tuko pamoja hapo. Wa ala thaniyati, na juu ya kisomo kile cha pili kwa kuiribia fataha yeye na kuribia dhuma ze liyahzuna, ndio itakuwa ndio fa'il. Sasa ile ismu mausul ndio fa'il. Tuko pamoja? Wa qawluhu wa laysa huwa, hakuwa huyo sheitani aliposema ai shaitani, maana yake alaysa huwa, hakuwa nani? Ai shaitani, hakuwa huyo sheitani. Qawluhu illa biidhnillahi, ila kwa idhni ya Mungu, ay fayahsulu minhu dhararu, yanapatikana kwa mtu huyo madhara, lakini biiradati llahi, kwa kutaka kwa Mwenyezi Mungu, iyao, kumtaka huyo mtu. Aliposema huyo sheitani hawezi kumpatisha madhara ila kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo madhara yatapatikana, lakini kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fa fil haqiqati alkhairi, katika hakika za khairi zile hakika, fa fil haqiqati alkhairi, katika hakika iliyokuwa ya khairi, wa dhiddihi, na kinyume chake, vyote min Allah, vinatokana na Mungu. Kumpoteza ushaitani sivyo, na asimpoteze yote ni nani? Ni Mungu. Wa hadhihi alayatu, asema aya hii mukhawifatu, ni yenye kuhofisha, li ahli alghaba, ni yenye kuwahofisha, li ahli alghibati, katika wale watu wenye kusengenya wale, wanamimati, na wale wenye kufitini, minal mu'minina, wenye kuwasengenya waumini, fi kulli zamanin, katika kila zama. Asema wa hadhihi alayatu, asema aya hii mukhawifatun, ni yenye kuwahofisha, li ahli alghibati wan namima, kuwahofisha wale wenye kusengenya, wan namimati, na wale wenye kufitini, minal mu'minina, katika waumini, fi kulli zamanin, katika kila zama. Kwa hiyo waumini tuambiwa tusisengenye wala tusifitini. Dhahiri.